Jina naitwa Mwajumbe Magimba Waziri, ni mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ya Fahari ya Mama Tanzania. Fahari ya Mama Tanzania ni shirika lisilo la serikali lenye usajili kisheria chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lengo kuu hasa la taasisi hii ni kumwinua na kumwelimisha mwanamke, tunasema kielimu, kifikra na kiuchumi. Kama unavyoona tuko hapa leo katika ukumbi wa Julius Nyerere Convention Center. Lengo kuu au hasa kilichotuleta hapa ni kuhudhuria huu mkutano, lakini tukiwa pia kama exhibitor, na ni kwa sababu serikali wanataka sasa huu mjadala uwe kwa wote. Unaweza kuona kwamba wengi ambao wameshiriki ni watu wa magesi, lakini sisi pekee hapa tumeshiriki tukiwa tunaonyesha mkaa. Kwa hiyo conference ni Clean Cooking Conference. Kwa hiyo ni kwa namna gani tunasema nishati safi ya kupikia. Nafikiri lengo la serikali sasa jamii iweze kubadilika kutoka huku tulipo twende kule ambapo sasa tunaona ndipo sahihi. Kwa sasa hivi matumizi ya mkaa nchini yamekuwa ni mengi, lakini imepelekea kuleta sasa mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameathiri sana mazingira yetu. Kama Fahari ya Mama tulikuwa tumeangalia fursa gani ambazo tutakwenda kuwapelekea wanawake. Kama tulivyosema tunataka kuwainua, tuwawezeshe, lakini kiakili zaidi, kifikra, kielimu. Kwa hiyo nini tuwafanyie hawa wakina mama? Sisi tunawaweka wamama katika vikundi na kuwapa elimu ya mambo ya ujasiriamali na mengi ambayo tunawaelimisha jinsi gani tutaweza kutoka. Sasa baada ya kuwa tumeona kuwa sasa hivi serikali inaangalia, ipo katika huu mlengo wa kuangalia nishati bora ya kupikia, sisi tukaona tuje kwenye hili swala la mkaa mbadala ambao serikali imeona pia ni njia ambayo wakati tunafikiria kwenda kwenye kutumia gesi, kutumia umeme, ile nishati safi inayoongelewa, sasa kuna mkaa ambao ndio asilimia kubwa wananchi wa Tanzania wanatumia. Ni namna gani tutaanza kuondokana na ule mkaa ambao athari zake ni unakatwa mti ndio huu mkaa unapatikana. Tupate mbadala wa huu mkaa ambao taratibu wakati watu wanarudi kutoka kwenye kutumia huu mkaa, badala ya kutumia mkaa wa miti watatumia mkaa mbadala. Lakini tunaenda sasa kwa ajili ya kuangalia namna gani tutaenda kutumia ile nishati safi ya kutumia, kwa sababu huu ni mpango unatakiwa uwe wa muda mrefu. Mpango huu ni mpango ambao sasa jamii ione mazingira yanaharibiwa. Tunasema mabadiliko ya tabia nchi ni yale mabadiliko yanatoka kuanzia miaka 10 na kuendelea, ndio yanaonekana ile athari. Kwa hiyo sasa serikali inaangalia ni kwa namna gani kwa muda mrefu tutapata nishati ambayo itakayokuwa salama, safi, lakini ni ya muendelezo. Jana Mheshimiwa Rais ameongea na ameliongea hili kwa kutoa maagizo serikali sasa iweke mpango mkakati. Kwa hiyo katika huu mpango mkakati Mheshimiwa Rais ametoa mwaka mmoja. Maana ya huu mwaka mmoja sio kwamba itakuwa imetoka sasa na conclusion kwamba sasa taifa litakuwa linatumia nishati fulani, lakini kutokana na ule mpango taifa sasa itakuwa imekuja na mpango wa muda mfupi, mpango wa wakati, lakini na ule mpango endelevu ambao utakuwa wa muda mrefu. Sisi kitu ambacho tunawahamasisha wananchi sasa, namna gani tunaweza kutengeneza mkaa mbadala kwa kutumia rasilimali tulizokuwa nazo bila kuathiri mazingira. Mkaa mbadala unatengenezwa na vitu ambavyo tunatumia kila siku, matakataka haya, mabaki ya mimea. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa sasa tunaweza tukatoa fursa badala ya watu kukata miti, badala ya watu kufikiria kufungua madude ya mkaa, sasa watu watengeneze viwanda ili huu mkaa utengenezwe kwa kutumia takataka zinazozagaa. Dar es Salaam inaongoza kuzalisha taka zaidi ya tani 6,000 ya takataka zinazalishwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa tutatakiwa sasa serikali tutoe elimu kwanza, wananchi wajue jinsi gani tunaweza tukatenganisha taka ili ijulikane taka fursa ni ipi na taka isiyotumika ni ipi.